Kusikia neno la Mungu. Kumbuka guidance ni ya neno la Mungu, na kila kitu tunachokihitaji kinatokana na neno la Mungu. So hata maombi tulifundishana tukasema kwamba maombi ambayo hayana neno la Mungu, hayo ni maombi ambayo hayana nguvu. Kwa hivyo tunaomba na tunafundishana na inakuwa ni vizuri na inasimamisha kila kitu. Kwa hivyo tunaposoma neno bado ni maombi, ila inaweza kuwa ni utimizo wa maombi. Maana tunaambiwa after prayer, listen the word, sikiliza neno linalotoka kwa Mungu. Kwa hivyo mara nyingi neno linatoka kwa neno. Neno ndio kinywa cha Mungu. Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ndiye Mungu. Hiyo ni kitabu cha John 1:1. Kwa hivyo ni vizuri tusitenganishe maombi na neno. Maana unaomba, una ask, then itafulfiliwa kupitia kwa the word of God. Mungu anazungumza. Ukipata kitabu cha Mhubiri nafikiria 9, inasema usiondoke mbele ya mfalme kama bado haujasikia neno la mfalme. Kwa hivyo kando na maombi kuna neno la mfalme. There is a word from king. Kuna neno la mfalme. Na mfalme ni nani? Ni mfalme wa wafalme. Usiondoke kabla haujasikia neno kutoka kwa mfalme. Na somo ambalo tulianza, nilisema kwamba somo la kwanza kabisa lilikuwa linasema niombeje mwaka unapoanza. Somo la pili tukapata linasema mbona watu wanaomba na wajibiwi? Ni kwa sababu wanaomba vibaya, kwa sababu hawajui kuomba, kwa sababu wana udhaifu katika maombi. Na ile ya kwanza tuombeje mwaka unapoanza, tukapata kwamba ombea lile jambo ambalo linajirudia kila mwaka. Tukasema tuondoe kila udhaifu wa maombi. Tukasema tupate kujua kwamba pepo ni pepo, inaenda kwa wakati. Kwa hivyo na sisi tuwe watu sio wa kupoteza wakati. Tusiwe watu wa kupoteza wakati. Then tukamaliza tukisema kwamba tunaomba msamaha kwa sababu ya yale ahadi tulizoahidi na zikutimia. Kuna vitu vya kimungu tuliahidi havikutimia. Kuna mambo yetu sisi wenyewe tuliahidi tukasema mwaka huu itakuwa hivi. Yaani kazi yetu itakuwa tu ni kutaja maono, alafu hayo maono yatimie. Tukasema tutubu, tuombe msamaha na tumwahidi Mungu kwamba mwaka huu kila ambacho hatukufanya tutakifanya mwaka huu. So and kwa hii wiki tunasema somo lingine ambalo linasema majibu ya maombi yetu. The answer of our prayers. Majibu ya maombi yetu. Na tukaona kwamba Mungu ajibu maombi yako kwa sababu unaomba sana. Mungu ajibu maombi yako kwa sababu unaomba sana. Kwa hivyo wale ambao tunajua kwamba bidii yako ya maombi ndiyo itasababisha Mungu ajibu, Mungu sio wa hiyo karakta. Hapana. Mungu unapomuuliza tu anasema niite nami nitaitika. Tazama nasimama mlangoni, ikiwa mtu atafungua sauti yangu mlango nitaingia. Anasema 33 verse number 3 Jeremia, niite nami nitaitika, nitakuonyesha. Hajapeana condition niite sana ama niite kila siku. Mathayo 7:7 inasema omba nawe utapewa, bisha nawe utafunguliwa, tafuta nawe utaona. So haina condition, ni sisi tukimuomba. Na ukisoma Yohana 15 nafikiria mstari wa 10 na wa mstari wa 7 kuendelea, inasema tukiwa rafiki ya Mungu tutaomba chochote kwake atatupa. Condition kwamba ni lazima tuwe rafiki wa Mungu. So majibu ya maombi yetu, number 1, hatujibiwi kwa sababu tumeomba sana. Ila kuomba sana na kufunga sana kuna faida yake, lakini hiyo sio inasababisha tujibiwe. Number 2, na pia Mungu akujibu kwa sababu unalia. Watu wengine Wana tabia kwamba lazima mpaka alie. Na nikasema mtoto wako kama atalia ndio umpe kile ambacho alikuwa anataka, basi inamaanisha kuna mahali ambapo umepungukiwa. Kwa hivyo Mungu wetu na Baba yetu, I don't think kwamba ni karakta yake kwamba ni lazima tulie ndio tupewe. Hapana. Sisi ni watoto wake, anasema tu uliza nawe utapewa. Namba nyingine, na hiyo utasoma Genesis 4 verse number 4. Sitasoma because of time. Genesis 4 verse number, yani samahani, Galatian, Wagalatia 4 mstari wa 4. Wagalatia hiyo inaanza mstari wa kwanza ikisema, muradi murithi ni mtoto, yeye ni sawasawa na mtumwa. Kama hujaelewa njia ya kuomba, pia majibu yako ni ngumu kuyapokea. Na ndio hii nimesema sio lazima tulie, sio lazima sijui tujitese, sio lazima ujiumize, ati lazima nitaomba siku 100, nitaomba siku 40. Na hatuombi ili Mungu ajibu maombi. Why we pray and fasting? Mbona tunaomba na kufunga? Hatuombi ili Mungu akatujibu maombi yetu. Hatuombi ili Mungu akajibu yale ambayo tunahitaji. Hatufungi ili Mungu akatujibu. Hapana. Kwa nini tunafunga? Ni kwa sababu tu ile kufunga, number 1, inatusaidia kiroho chetu kinapanuka. Number 2, inatufanya tunasonga karibu na Mungu zaidi. But chochote kile ambacho tunachohitaji Mungu ameshatupatia. Ameshatupa. Ni vile tu utimilifu wa wakati kifika unakipokea. Kwa hivyo hatuombi na kufunga kwa sababu ndio tujibiwe maombi. Hapana. Mungu wetu sio wa tabia kama hiyo. Namba nyingine, Yesu alitabiriwa sana na manabii kama Daudi, kama Musa, kama Isaya na manabii wengine walitabiri kuhusu kuja kwa Yesu kitambo sana. Lakini mpaka wengi wao walikufa pasipo kumuona huyo Masihi. Mtu tu ambaye naweza sema alikuwa anaitwa kuhani akasema mimi sitakufa mpaka nitakapomuona Masihi, na akakaa siku nyingi mpaka wakati Masihi alikuja akamshika, anaitwa Simeoni. Akasema sasa ruhusu mtumishi wako apumzike kwa amani. Yeye at least alimuona akamkumbatia na akasema ndio huyu, sasa niruhusu nipumzike. Kwa hivyo yale ambayo yanayotabiriwa, yale ambayo tunaoyaomba huwa yanajibiwa hata kama itachukua period, lakini pia Mungu hutimiza maono kwa wakati, kwa wakati wake. So na tunaomba kwamba maono ya yale ambayo tunahitaji, kuna yale ambayo tunahitaji Mungu akayatende sasa. Tunaomba tusikufe kabla maono hayo hayajatimia. Tunaomba usizeeke tena pia sana kama maono hayajatimia kwa yale ambayo ulikuwa unahitaji. Maana pia maono yako pia yanaweza kuwa ni kuoa. Sasa huwezi oa ukiwa na miaka 90. Maono yako yanaweza kuwa pia ni kuolewa. Huwezi olewa ukiwa na miaka 90. Maono yako ilikuwa ni kuzaa watoto. Huwezi zaa ukiwa na umri fulani. Hapana, kuna maono yale ambayo tunaomba Mungu akayatimize, yanaitwa emergency vision. Akayatimize kwa haraka. Na kuna yale mengine umeyaombea yatakuja kufanya kazi lakini kwa wakati fulani. So jambo lingine, utimilifu wa wakati sio miaka. Utimilifu kwa yale ambayo tunayoyahitaji sio lazima ichukue miaka 10. Note kwamba yale tumeombea ama tumeyaandika kuyaombea mwaka huu sio lazima yatimizwe mwezi wa 8. Hata sasa yanaweza timizwa. Kuna yale ambayo tumeyaombea, kuna yale uliandika ukasema mwaka huu Mungu nataka nijenge, sio lazima itimizwe mwezi wa 12. Hata kwa huu mwezi wa Januari inaweza timia, watu waanze kujenga, watu waanze kufanya mambo makubwa. Kwa hivyo sio lazima ichukue period ya kipindi fulani, hapana. Na namba 2, utimilifu wa yale ambayo tunahitaji, because tunasema ni majibu ya maombi yetu. Utimilifu ya yale ambayo tunahitaji ni jambo lingine, ni kwamba ukishampokea Yesu Kristo Ukishapata Yesu ama ukipata wokovu, tayari umeingia kwa utimilifu, ijapokuwa haijatimia, lakini uko kwa njia hiyo ya utimilifu. Yaani ni kama vile ulikuwa unaenda mahali fulani, alafu unauliza mtu anakuambia, unaona vile umeingia kwa hiyo njia. Sasa hiyo njia tembea mpaka utapata nyumba iko barabarani. Hapo ndipo. Yaani umeshaingia kwa njia, ama umeshaingia kwa njia ya kufika kwa utimilifu wako. Mradi umeokoka, umempata Yesu Kristo, tayari umeingia kwa utimilifu. Ila ijafika utimilifu halisi, inafika pale. Hii mambo ni ya uvumbo tu, lakini uko katika barabara iliyo safi na unaambiwa usiende hapa, usiende hapa, we tembea mpaka ufikie kwa utimilifu wako. Kwa hivyo wengine tumeshafikia, ni vile hatujaguza, lakini tumeona. Ni kama yule mtu amchimba kisima anayelima, analima mpaka anafika mahali anasema nimeona maji. Ama wachimba migodi wanachimba, unaona amesema nimeifikia ila sijaitoa. Yaani ameshaiona lakini hajaitoa. Kwa hivyo utimilifu wa wakati ni wakati ambapo umeokoka, uko kwa wakati, uko sawa sawa, ila hujafikia, lakini unafikia kwa jina la Yesu. Tayari mahali umefika, hakuna kupotea, hakuna sijui itaenda itakosa. Unapompokea Yesu Kristo tayari umeshaingia katika utimilifu, ila haujaishika kwa mikono. Na hiyo unaweza soma kitabu cha 2 Corinthians 6 verse number 2. Hatutasoma because tutakuwa na muda mwingine wa kuisoma. Wakati mtimilifu ni lini? Nimesema utimilifu unahitaji mambo mawili. Number 1, wahitaji Yesu, maana yeye ndio utimilifu na ndio wakati. Kwa hivyo lazima uwe na Yesu Kristo ili kwamba upate kutimiziwa. Na pia unaweza soma Revelation 22 verse number 12. Wakati umempata Yesu tayari uko katika utimilifu wa kazi, wa mali, wa biashara, wa ndoa, wa chochote kile. Ukishaingia kwa Yesu tayari uko ndani ya utimilifu. Ni ile tu kwamba umeishika lakini haijafika kwa mkono wako, itafika kwa jina la Yesu. Number 2, kujua siri ya Yesu Kristo ili utimilifu wako upate kutimia. Namba 2, lazima umuelewe Yesu Kristo. Lazima ujue Yesu. Nina siri naye Yesu. Lazima ujue siri za Yesu. Baba wapendwa, sikiliza, vitu vingine viko katika fumbo. Paka ujue siri za Yesu za ndani. Watu wengine hata wakitimiziwa na hawana siri ya Yesu hawatajua kwamba imetimia. Kwa hivyo unahitaji kujua vile Yesu anavyo, system ya Yesu, vile anavyofanya vitu. Kuna mambo mengine hata tuliomba miaka iliyopita, zingine zilitimizagwa lakini haujawahi jua kwa sababu haujakomaa katika utimilifu, haujamjua Yesu zaidi na ujue vile anavyofanya kazi. Kwa hivyo unahitaji kuwa na siri ya ndani na Yesu Kristo ili uwe na ufahamu wa kuelewa, maana mambo mengine hayatimizi wazi wazi. Ni kama wale ambao walisema wakati unapoomba kuna anza tatu. Anza ya kwanza ni ndio, ya pili hapana, ya tatu ngoja. Kwa hivyo kuna zingine hata utajua zimetimia. Inahitaji uingie ndani ya Yesu zaidi ili kwamba hayo yapate kutendeka kwa jina la Yesu Kristo. Na jambo lingine la tatu, elewa ni wapi pana majibu yako. Elewa ni wapi pana majibu ya maombi yako. Saa zingine Mungu alishatimiza, lakini mahali ulipo huwezi pokea mpaka uende mahali fulani upokee. Mpaka uende maeneo fulani upokee. Pengine ni kazi. Elewa ni wapi ambapo unaenda kufanya kazi. Kuna mahali ukifanya kazi maono yako hayawezi timia. Kuna mahali ukifanya huduma maono yako hayawezi kutimia. Kuna mahali ukifanya biashara maono yako hayawezi kutimia. Kwa hivyo kando kwamba uko katika safari ya Yesu, pia understand ni wapi ambapo maono yako itimie? Ni wapi ambapo utimilifu wako ufike? Kwa sababu kuna mahali ambapo unaweza kaa, you waste your time, you waste your money, you waste kila kitu, na bado miaka inaendelea kwenda. Kwa hivyo understand, hapa mahali nipo ni mahali ninahitajika kufanya biashara, ni mahali ninahitajika kufanya kazi, ni mahali ninahitajika kufanya huduma. Na kuna kwingine ukikaa utakaa mpaka upoteze wakati. Namba nyingine, namba 4, unahitaji kujua ni akina nani wa kukusaidia. Kwa hivyo unahitaji watu. Hii nyingine karibu hiyo ifanane na hiyo. Unahitaji kumwomba Mungu, mwambie Bwana, maana maono pia kutimia yanahitaji watu. Maono yako ili yatimie yanahitaji Potifa, yanahitaji mke wa Potifa pia. Maono yako kutimia yanahitaji watu. So huwezi sema kwamba mimi sihitaji watu. Ili maono yako yatimie na ndoto yako itimie, you need people, you need someone, somebody ili apate kutimiza maono yako, ili awe your destined connector, your destined helper, atakaye kusaidia uvuke kwenda kwa maono yako, uvuke kwenda kwa utimilifu wako. So unahitaji watu, lakini sio kila mtu utahitaji. Wengine wanaitwa waua maono, waua ndoto. Kwa hivyo ni vizuri uombe Mungu akupe watu ambao watakupa advice nzuri, ambao watakao kusaidia. Zamani kwa Kikisii tulikuwa na bantu bali kurukunga abasigani. Abasigani ni mtu ambaye alikuwa anakusaidia kukupeleka, kukufanya uolewe mahali fulani. Haikukuwa mbaya. Unahitaji mtu ili kitu fulani kitendeke. Ili Mungu kufanya kazi na wewe lazima watu wawepo, maana anatumia watu sana. Kwa hivyo hatuwezi tenga wewe na watu. Lakini sio kila mtu. Not every friend is your friend. Not every advisor is your advisor. Hapana. You make sure you choose well. Unahakikisha umechagua vema advisor wako, umechagua vema atakaye kusaidia kutimia kwa maono yako. Lakini ujue kwamba kuna waua ndoto, kuna waua maono pia. So tunahitaji watu. Hapa tunaona kuna mtu kwa kitabu cha Yohana 5 mstari wa kwanza alikaa katika birika la Bethesda kwa miaka 38. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa na mtu wa kumsaidia. Na hata kweli Yesu alipofika pale alisema, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Ninapojaribu kuinuka, wakati malaika anakuja anatibua maji, mtu mwingine ananitangulia mbele yangu anaingia. Kwa hivyo mimi sina mtu. Huyo mtu angelikuwa na mtu angekaa pale kwa muda. Ili maono yako yatimie, pia unahitaji mtu. You need somebody. Unahitaji mtu atakaye kuinua, either kifedha, either kiadvice, either kwa kukusaidia, either kwa kukuconnect. Unahitaji, you need somebody. Unahitaji mtu wa kukuconnect na kukuweka katika maono yako. Namba nyingine. Oh, samahani, kuna mwingine anaitwa Paul. Paulo alisunguka katika ule mji sana. Alikuwa naenda katika kijiji kinaitwa Makedonia, lakini hakuwa anaelewa ule mji. Alisunguka, aliwaste wakati, alipoteza muda mpaka alipopata kijana mmoja akamuelekeza na kumwambia Makedonia inapatikana wapi. Sasa kama angenyamaza pasipo kuuliza, angeweza kufika kwa safari yake. Lakini alipouliza, alipopata mtu akamuongoza, alifika. So kuna mahali ambapo unaweza kuwa unasunguka, unasunguka, unasunguka mahali pamoja. Unahitaji somebody, na hiyo safari itakuwa rahisi sana. Na ndio maana tunahitaji watu katika maisha, tunahitaji watu katika huduma, tunahitaji watu. We need somebody atakaye kukushika mkono, nguvu zake zitatosha. You need somebody ambaye atakaye kuinua, maana Mahali upo utaweza. You need somebody ambaye atakaye kuwekea ngazi ili uvuke kwenda kule kwingine. You need somebody ambaye atakaye kuadvise na kukwambia fanya hivi na hivi na hivi na hivi na utasonga. Unahitaji mtu ili maombi yako, ili maono yako yapate kutimia. Ya mwisho, unahitaji ufunuo ili kujua kama maono yako yametimia. You need a revelation. Mtu mwingine anasema, "Pastor, Biblia yatosha, sihitaji revelation." Nasemaga ni sawa, lakini hakuna mahali Biblia inasema sijui mtu fulani utaoa mtu fulani. Hakuna. Lazima upate ufunuo wa kukwambia nataka kuoa mtu fulani, ama upate ufunuo uambiwe unahitaji kufanya biashara mahali fulani. Hakuna mahali ufunuo inasema enda Amerika, enda Qatar, enda Saudia. Hakuna mahali Biblia inasema. Ni wewe tu na ufunuo wako uliamua ukasema nataka niende nifanye kazi, nije nisaidie watu wangu. Kwa hivyo you need a revelation. Unahitaji ufunuo zaidi. Kwa nini nasoma maandiko haya? Ninakusaidia kwa sababu nikiyasoma vile yapo hautayaelewa. Kwa hivyo inahitaji nifunue, nifunue, nilete na ingine niongeze na ingine niongeze, ili kwamba ipate kuwa sawa na ipate kutimia. Kwa hivyo usisema hauhitaji ufunuo. You need a revelation. Unahitaji kwenda church, mtumishi wa Mungu akufunulie, watu wa Mungu wakufunulie, watu wa Mungu wakuelezee vitu vingine. Wanapokufunulia, akili na mawazo yako na macho yako yanafunguka. So otherwise ni hayo kwa leo. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa wale ambao mumekuwa nasi katika maombi haya. Bwana wa mbinguni awabariki sana. Katika hapo hapo vile kidole changu kinaangalia hapo, utaona namba yangu hapo. Hiyo namba iko hapo. Unaweza nitumia message, SMS ya maombi. Unaweza tuma SMS ya kitu chochote. You can call that number, is my number. Na kwa hiyo namba unaweza tuma kitu, unaweza tuma sadaka yako na Mungu atakubariki. So ninashukuru sana kwa sababu ya wote ambao tumekuwa katika maombi. Bwana awabariki sana na Bwana awainue. Kumbuka kwamba tunaendelea kuombea crusade yetu ambayo tuko nayo hapo mbele, na tunajua kwamba Mungu ataitimiza kwa jina la Yesu. So unapoingia kwa hiyo namba, ingia hapo, guza hiyo namba hapo na do something na Mungu atawabariki. Wale mko nje, wale mko pande zote, Bwana awabariki, Bwana wainue, Bwana wapiganie, Bwana waonekanie. Asante sana kwa kuwa nasi. Asante sana kwa kujaribu kutufuata kila asubuhi, kila jioni tunapokuwa kwa maombi haya. Mchana wote tuko hapa kwa maombi. Ninashukuru kwa wale ambao tunaomba pamoja na kile kikundi ambacho kinaomba siku ya leo. Ninashukuru Mungu awabariki sana, awatie nguvu, asimame pamoja nao katika jina la Yesu. Asanteni sana. Baba, ni katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya wapendwa hawa. Wabariki, simama pamoja na wao. Neema yako ipate kutembea popote wanapotufuatilia, iwe ni kutoka nje, iwe ni kutoka karibu, marafiki zetu, ndugu zetu, partners wetu wa huduma hii, Bwana wabarikiwe, usimame na wao wanaosimama pamoja nasi kuhakikisha kila kitu kimekuwa sawa. Baba, marafiki zetu ambao ndio destiny connector wetu, destiny helper, Bwana, wale ambao umewaweka kama akina Ruka, kama akina wa kusimama na maono, Baba, wapate kubarikiwa. Wanaopitia hali mbovu, nimeomba Bwana ukawaondoe hapo na ukawasaidie katika jina la Yesu. Shughuli zote za siku ninaziweka mikononi mwako Baba, nikitangaza watoto wako watasafiri, watarudi vizuri. Tunakataa mikosi za ajali, tunakataa mikosi ambayo haieleweki katika jina la Yesu. Bariki watoto wako, wainue, wapiganie katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Thank you so much. Shalom, shalom, shalom. Tukutane tena kwa majira mengine. Thank you so much.